Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Bado tunacheza eneo moja kwa sababu ndo eneo pekee ambalo litafanya baadaye tuanze kujadili jambo moja au lingine. Tunafahamu kwamba ligi kuu ya NBC Tanzania itakapoanza kwa msimu mpya na mashindano ya kimataifa yatakapoanza kwa msimu mpya, performance za timu zitakazokuwa zinaonekana kiwanjani, tutakuwa tunarudi nyuma kuzungumzia masuala ya usajili. Je, timu hiyo imefeli kwa sababu zipi, au walikosea katika usajili, au timu imefanya vizuri kwa sababu zipi, labda ilifanya vizuri katika masuala ya usajili. Na ndio maana kipindi hiki cha usajili utayasikia mengi na kila mtu atayaongea mengi, lakini nikukumbushe kwamba ili upate yale mengi yenye uhakika, basi hakikisha upo na sisi, nikiwa na maana ya kwamba hii ndio channel pekee ambayo inakupa taarifa ambazo zikiwa ni tetesi, yani zikiwa hazijakamilika, basi tunakujuza kuwa taarifa hizi zinakaribia kukamilika kulingana na vyanzo vyetu vya habari, na pale zikikamilika tunakujuza kuwa taarifa tulizokupa mwanzo basi zimeweza kukamilika. Kama ilivyo ada, tulianza na kesi za Bernard Morrison kwamba ataishinda kesi dhidi ya Yanga kulingana na mambo yalivyokuwa, mwisho wa siku ikawa hivyo. Lakini pale baadaye tukakuja kukupa taarifa kwamba Bernard Morrison anarejea Yanga. Mwanzoni zikawa kama tetesi, lakini mwisho wa siku Bernard Morrison akarejea Yanga. Tukaja kwa Chama kwamba Chama anarejea Simba na mambo yakawa hivyo, Chama akarejea Simba. Nadhani utakuwa unatuamini kwa asilimia kubwa kwa zile taarifa za ukweli na uhakika tunazokujuza. Baki na sisi, na kama ndo kwa mara ya kwanza unajiunga na channel hii, basi hakikisha umesubscribe. Lakini pia tuambie wewe ni shabiki wa timu gani na unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea maeneo gani. Kama wewe ni shabiki wa Yanga, tuambie unaipenda Yanga yako, Simba yako kwa asilimia ngapi? Kama wewe ni shabiki wa Geita Gold, Azam na nyinginezo zinazoshiriki ligi kuu, tuambie unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi, kisha tuambie unatokea wapi ukifuatilia Bongo One Media. Taarifa nilizonazo za usajili ni kuhusiana na mchezaji ambaye ametajwa kujiunga na Yanga hadi sasa, ambaye takwimu zake zinaonekana kuwa tishio na ndiye mchezaji ambaye huenda usajili wake ukifanikiwa ikawa ni rekodi nyingine. Mchezaji ambaye amewahi kucheza ligi kuu ya Uingereza EPL English, wengine wakiita England Premier League, alafu anakuja kucheza ligi kuu ya NBC Tanzania, basi naweza nikasema ni rekodi. Lakini pia hata Engineer Hersi Said ambaye anatarajiwa kuwa rais wa Yanga anakuambia kwamba yule mchezaji ambaye anaenda kusajiliwa Yanga ni mchezaji ambaye itakuwa ni rekodi kwa Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki na Kati kusajiliwa kwa mchezaji ambaye amecheza top league kama EPL, England Premier League. Naye jina lake linafahamika ni Gael Bigirimana ambaye amecheza Newcastle na timu nyinginezo kadha wa kadha. Nitaomba nikujuze taarifa zaidi za mchezaji huyu kutua Tanzania. Tunafahamu kwamba mchezaji huyu yuko nje ya bara la Afrika, so muda wote hadi sasa anatajwa kuja Tanzania kwa ajili ya kumalizana na Yanga, japo wengine wanasema ashatua Tanzania na amepokelewa na viongozi wa Yanga. Inatajwa kwamba Engineer Hersi Said lakini pia na Haji Sunday Manara ndio wamempokea. Wengine wanadai kwamba bado hajatua, wengine wanadai ashatua Tanzania na amepokelewa na viongozi hao, na tayari masuala ya usajili baadhi ya vitu washakamilisha, kilichobaki ni kutambulishwa ndani ya timu ya Yanga. Ndio jambo kubwa na muhimu ambalo nalizungumzia leo. Nitaomba umjue na ujue kinachoendelea na wadau wanamzungumziaje na usajili wake ndani ya Yanga. Je, kila mtu anaukubali usajili huo? Na je, mchezaji huyu ni kweli atatua Yanga au ndo hizo? Maana tetesi huwa ni nyingi sana, alafu mwisho wa siku wanaosajiliwa wanakuwa ni wachache, sio kwa kiwango kile jinsi wanavyotajwa katika mitandao. Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds Media, akaposti picha inayomuonyesha Gael Bigirimana. Pembeni kuna rais wa GSM Ghalibu Said Mohamed ambaye ndiye mmiliki wa GSM au rais wa GSM, alafu kaweka caption anasema hivi loading. Akiandika loading, nadhani tunafahamu kwamba ni jambo ambalo linaenda kukamilika muda sio mrefu. Gael Bigirimana yupo mbioni kumalizana na Yanga Sports Club akitokea Glentoran ya ligi kuu ya North Ireland. Bigirimana amewahi kucheza EPL kunako Newcastle United. Nadhani caption yake inaeleweka kwamba loading Gael Bigirimana yuko mbioni kumalizana na Yanga Sports Club akitokea Glentoran ya ligi kuu ya North Ireland. Bigirimana amewahi kucheza EPL kunako Newcastle United. So unaambia kwamba yuko mbioni kumalizana na Yanga, yani kwamba anatua Tanzania kwa ajili ya kumalizana na Yanga. Taarifa za kutua ndio hizo zishaanza kusambaa kwamba ameshatua Tanzania, lakini wako katika makubaliano, yani wako wanazungumza kuhusiana na stahiki, lakini pia na mikataba. Kupitia posti ya Privadinho, comment ni nyingi sana, nitapitia baadhi ya comment nione wadau wanazungumziaje swala hilo la mchezaji huyo kutua ndani ya Yanga, kisha tuone mchezaji mwenyewe anazungumziaje maswala hayo au yeye amesemaje kuhusiana na usajili wake kuelekea msimu ujao. Anaitwa King Dennis 94 anasema hivi, huyu jamaa hakuwa na timu, ndivyo anavyosema. Official Ngale 93 anasema hivi, shikilia hapo hapo usiachie. JV 255 anasema hivi, kumbe aliwahi. Kwamba aliwahi, si kwamba sasa hivi yuko Newcastle, hapana, aliwahi kupita Newcastle. Chris Davi anasema hivi, vita ya Madigala fly ya masupporters. Lakini pia Yona Mgongolwa anasema hivi, umri wa Arteta, kwamba ana umri wa Arteta, kwamba umri umeenda, japo anatajwa kuwa ana umri wa miaka 28. Elimo Mfunago anasema hivi, kumbe amewahi. Jida TZTZ anasema hivi, wale wanaohitaji connection, oh my god, hii ni nje kabisa kabisa na stori za kimichezo. Fla JR anasema hivi, ni free agent Ulaya kumemshinda, kama ni free agent Ulaya kumemshinda. Anaitwa Ephraim Madivela anasema hivi, kwa hiyo Sharif Salumu anasema hivi, amewahi. Comment za mwisho mwisho, anaitwa Linyo Dinyo JR Mnyama anasema hivi, naona umeona umposti na basha wenu, kwamba ameona mposti na basha wake. Haya sasa matusi haya. Dr. Fazi anasema hivi, alicheza mechi 43 hajafunga goli hata moja. Ni shabiki wa Simba huyo, lazima arushe dongo kiasi ambalo sio kweli. Daniel Samuel 992 anasema hivi, mbona wanasajili wazee, ndio maana timu ya taifa hawaitwi. Fred Abuda himself anasema hivi, ndo tunaambiwa ana miaka 28 amecheza na Arteta. Tumepigwa sana. Haya basi ndio hivyo. Anaitwa Yeshua Tungalaza 360 anasema hivi, akuje. Haya sasa mambo ndivyo yalivyo, watu wanazungumzia usajili wa mchezaji huyo. Nikukumbushe mchezaji huyo amemaliza mikataba na timu ya Glentoran inayoshiriki ligi kuu ya North Ireland. Mambo ndivyo alivyo, lakini amewahi kucheza Newcastle United inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza EPL, England Premier League. Ndio mchezaji ambaye inatajwa kwamba ametua Tanzania na kilichobaki ni kukamilishwa kwa usajili wake na kutambulishwa. Wengine wanadai kwamba ashatua Tanzania na amepokelewa na Engineer Saidi na Manara, wengine wanadai kwamba ndio anakuja kutua, lakini masuala ya kimikataba bado haijafahamika kwamba amesajiliwa moja kwa moja au bado wako katika mazungumzo, japo Engineer Saidi amethibitisha kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekamilisha kila kitu, kilichobaki ni kutambulishwa, huku akidai kwamba ndiye mchezaji pekee ambaye amesajiliwa ligi kuu za Afrika Mashariki na Kati kutokea ligi kuu za Uingereza. Yaani kwamba Yanga ndo timu pekee ambayo imemsajili mchezaji ambaye amewahi kucheza top ligi kama Uingereza na sehemu nyinginezo kama hizo. Lakini kwa sasa mchezaji huyu alikuwa akitumikia timu ya Glentoran iliyokuwa inashiriki ligi kuu ya North Ireland. Usajili huu unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.